الحمد لله رب العالمين، الحمد لله على الإسلام والسنة وعلى منهج سلف الأمة، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، jana tulisimamia katika hadithi ya 175, hadithi ambayo anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi hiyo, idha raaitumuhu fasumu, pindi mtakapouona mwezi wa Ramadhani basi fungeni. Wa idha raaitumuhu faaftiru, na mtakapouona mwezi wa Ramadhani fungueni. Yani mwezi ule wa kumalizika Ramadhani, mwezi wa kuingia katika Shawwal. Fa in ghumma alaikum, ikiwa utafichikana kwenu, faqduru lahu, basi ukadirieni mwezi huo. Na tukaeleza ikhtilafu za wanavyoni katika masala ya ufahamu wa kauli hii. Kadirieni kwa maana ya kadirieni mwezi wa Shaabani utakuwa ni mdogo, au kadirieni kwa maana ya kadirieni mwezi wa Shaabani siku 30, kisha mwanze na Ramadhani mosi badala ya hapo. Tukaona kauli yenye nguvu ni kusema fa akmilu iddata Shaabana 30, kama ilivyokuja katika hadithi nyingineyo aliyotoa Bukhari na Muslim kutoka Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu. Leo tunaondokea katika masala mengine ambayo ameyataja al-Imamu al-Bassam akiegemeza na ufahamu wa hadithi hii. Masala haya ni masala yenye kuzungumzia wakhtalafu, na wakatofautiana wanaovyuoni tena vile vile, fima, katika jambo ambalo idha ru'iya alhilalu bibaladin, pindi utakapoonekana muandamo katika mji fulani, mji fulani umeona mwezi muandamo, fahal yalzamu nnas jami'an, je, itawalazimikia watu wote asiyamu, kufunga, amla, au haitowalazimikia kufunga? Hii sasa ni masala muhimu sana, na masala hii kila ikifika muda kama huu au kukaribia muda kama huu ndo huwa inaibuka ibuka, inakuja juu, watu huzozana, funga ifungwe vipi? Wengine waseme kwamba tufunge mpaka tuone mwezi katika nchi yetu, wengine waseme kwamba sisi tunafunga popote pale utakapoonekana mwezi na Waislamu ulimwenguni, basi tunafunga kwa sababu Ramadhani ishaingia ulimwenguni, wahakadha wahakadha wahakadha. Anasema wanavyuoni wetu wamekhtalafiana katika masala kama hii. Falmashhuru ani al-Imami Ahmada, kauli mashuhuri kutoka kwa Imam Ahmad rahimahullah wa atba'ihi, na wafuasi wake, wujubu as-sawmi ala umumi almuslimin, ni ulazima wa kufunga kwa Waislamu wote. Itawalazimu Waislamu wote wafunge, fi aqtari al-ardh, katika maeneo yote ya ardhini. Lianna Ramadhana thabata dukhuluhu, kwa sababu Ramadhani imekwisha thibiti kuingia kwake. Mwezi umeonekana nchi fulani huko, katika mji fulani huko, wakachukulia kwamba kule kuonekana katika pahala pale tayari Ramadhani imekwisha kuingia. Hana sababu mtu aseme mimi sifungi. Kwa nini hufungi we? Aseme sijauona mwezi. Kwani lazima uone wewe? Mwezi unaweza ukaonekana na watu fulani, we ukapewa habari tu kwamba bwana we mwezi ushaandama. Tukilazimisha kila mmoja auone, kuna wengine vipofu, watafungaje wao? Na wao hawawezi kuona mwezi bila shaka, mpaka wapewe habari ya kwamba bwana we mwezi ushaonekana, na wao wataanza kufunga. Hivyo hivyo tunaweza kuchukuana gurupu la watu, tukienda pahala kuangalia mwezi, katika gurupu hilo baadhi ya watu wakauona ule pale ule pale, lakini hapo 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 Kuna wengine mpaka wanabua vilozi, baba ule pale sasa bado sijauona, hii ule pale, apigwa na vilozi na makonzi, bado hajauona mpaka tunaondoka, mwezi ushapotea, yeye hajauona, kwa sababu kawaida ya muandamo hukaa muda mchache kisha badala yake kupotea. Ama mwezi tutakao kuja kuuona umekaa we mpaka swala ya Isha bado upo tu, au si mwezi muandamo huu kabisa kabisa, si mwezi muandamo huo. Mwezi muandamo haukai hivyo. Kwa hivyo kauli yao hawa mashuhur katika madhhabi ya Imam Ahmad ibn Hanbal na wafuasi wake wanaona kuna wujubu saumi ala umumi lmuslimin, wajibu wa kufunga juu ya Waislamu wote, fi aqtari lardhi, katika maeneo yote ya ardhini ni wajibu kufunga. Lianna Ramadhana, kwa sababu mwezi wa Ramadhani thabata dukhuluhu, imekwisha kuthibiti kule kuingia kwake ulimwengu mzima. Ulipoandama kule ndiyo Ramadhani tayari ishaingia mwezi mzima. Na Mwenyezi Mungu aliposema, hawa wanaifasiri aya, faman shahida minkum shahra falyasumhu, basi yule atakayeshuhudia miongoni mwenu mwezi umeingia basi na afunge. Wakasema kushuhudia ya hapa sio kuona, kushuhudia ya hapa ni kule wewe kuwepo hai, upo ndani ya mji wako, si msafiri, mzima, huumwi, ukashuhudia kwa yakini, yani ukatambua kwamba mwezi wa Ramadhani ushaingia. Wanasema kwa sababu neno ash-shahr lililotumika katika Qur'an maana yake ni mwezi wa masiku, tofauti na lugha yetu ya Kiswahili. Lugha yetu ya Kiswahili mwezi wa kuhesabu siku, yani hizi Januari, Februari, huu ni mwezi inaanza tarehe 1 mpaka zikitimia siku kadhaa ndio tutasema mwezi umekamilika. Mwezi mmoja ushapita huo, twatumia mwezi. Hivyo hivyo kile kitu alichokiumba Allah ambacho kinaitwa mwezi, sisi Waswahili twaita mwezi vile vile. Kwa hivyo mwezi ule tunaoona juu ni mwezi, na mwezi ule wa kuhesabu masiku pia mwezi. Kwani biashara yako ina miezi mingapi? Hakusudii miezi ile, anakusudia miezi ya masiku. Biashara hii ina miezi mitatu, yani na siku 90 tukikadiria kwa kuhesabu masiku, labda mwezi mmoja una siku 30. Kwa hivyo kuna tofauti katika lugha ya Kiarabu kutamka mwezi wa masiku. Likisemwa neno ash-shahr, shahru Ramadhana, mwezi wa Ramadhani, yakusudiwa ule mwezi wa masiku, tarehe mosi mpaka tarehe 30 au 29, mwezi mzima huu, siku zote hizi unaitwa mwezi wa Ramadhani. Hatuwezi kuita mwezi ule mwezi wa Ramadhani ule. Huwezi kusema hivyo. Mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Rajabu, mwezi wa Shawwal, haya ni majina ya yale masiku yanayohesabiwa kuanzia mosi mpaka kadha, imekwisha Rajabu, tunaanza mwezi mpya, tunaanza mwezi mpya. Hapa pana tofauti baina fahamu. Sasa neno ash-shahr katika lugha ya Kiarabu la maanisha ni mwezi wa kuhesabu masiku, mwezi wa kuhesabu masiku. Sasa Mwenyezi Mungu asema faman shahida minkum ash-shahr, atakayeshuhudia miongoni mwenu mwezi. Hapa ndo panakuja mzozo baina ya wasomi. Mwezi kushuhudia ni ule au uone, au mwezi kushuhudia ni wewe ukashuhudia kwa yakini kwamba mwezi pahala fulani umeonekana na ukayakinisha kwamba Ramadhani ishaingia. Bimaana mwezi ule ushuhudia wewe si mwezi ule, kwa sababu kama tutasema faman shahida minkum shahara, angalia, atakayeshuhudia mwezi kisha tukasema ni mwezi ule, maana yake aya hii tumeidhibiti kwa wale watakaoshuhudia kuona mwezi tu, faliyasumhu, na wafunge. Wale ambao hawakwenda kushuhudia kuona wafanyeje? Wasifunge, kwa sababu hawakwenda kushuhudia kukiona kipande cha mwezi. Mwenyezi Mungu asema faman shahida minkum shahara. Bila shaka tutakwenda katika mzozo usiokwisha tukibeba aya kwenye kushuhudia pande la mwezi, kwa sababu kwanza si kila mmoja atakayeshuhudia pande la mwezi. Kuna wengine hawatashuhudia, wamelala, wanapigiwa simu tu. Tuelewana vizuri? Kwa hivyo ishafeli hii, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema atakayeshuhudia faliyasumhu, na afunge. Pili, neno lilotumika hapa kwamba ni mwezi, limetumika neno ashahr, huu ni mwezi wa masiku. Kwa hivyo wewe maana yake ukishuhudia ule mwezi wa Ramadhani, yale masiku 30 ya Ramadhani ukiyashuhudia yashaingia ulimwenguni, kwa yakini habari imefika, faliyasumhu, basi na aufunge mwezi huo.
Na hii ndo tafsiri yenye kuonesha ina usawa, afunge ule mwezi. Hatuwezi sisi kukifunga kile kipande cha mwezi, sisi tutafunga mwezi wa masiku. Kwa hiyo kinachoshuhudiwa hapa ni mwezi wa masiku. Hii ni katika ufahamu wa hawa wanaosema mwezi ukionekana kule nchi fulani imelazimika kwa Waislamu wote ulimwenguni wafunge. Kwa nini? Kwa sababu Ramadhani ikiingia haisemwi imeingia kwa watu fulani wengine bado. Imeingia mwezi wa Ramadhani, umeingia kwa watu wote. Kauli yao hiyo. Anasema lianna Ramadhana thabata dukhuluhu, kwa sababu Ramadhani ishaingia, ishathibiti kuingia kwake. Wa thabata ahkamuhu, na zimekwisha kuthibiti hukumu zake. Fawajaba siyamuhu, kwa hivyo hapo sasa itakuwa imewajibika kuufunga mwezi huo wa Ramadhani. Wa huwa min mufradati madhhabi Ahmad, nayo vile vile ni katika mufradati za madhhabi ya Imam Ahmad.
وثبتت.
Fathabatat madha
لأن رمضان ثبت دخوله، alafu wathabatat
wa thabatat nini?
ahkamu.
Itakuwa wa thabatat ahkamuhu. Tayib, itakuwa kitabu changu kimekosewa. Usawasawa ni hivyo ilivyoandikwa huko, thabatat ahkamuhu, kwa sababu hii ni ahkam ni jamu, sio? Tayib, wa thabatat ahkamuhu, na hukumu zake zitakuwa zimekwisha kuthibiti. Fawajaba siyamuhu, kwa hivyo anasema itawajibika kuufunga huo mwezi wa Ramadhani ambao tushashuhudia umeingia. Wa huwa min mufradati madhhabi Ahmada, nayo ni katika mufradati ya madhhab Ahmad. Wa huwa madhhabu Abi Hanifa aidha, na huo ndiyo msimamo Abu Hanifa vile vile. Kadhalika yanukuliwa kauli hii kuwa ni kauli waliopita na kuikubali jamhur ya wanaovyuoni kwamba mwezi ukionekana katika mji fulani, basi watu wa mji fulani watatakiwa kufunga, yani ulimwengu mzima watatakiwa kufunga kwa sababu itakuwa Ramadhani imeingia kwa watu wote. Na husemwa Muislamu ni ndugu yake Muislamu, Muislamu ni ndugu yake Muislamu. Hivyo anapothibitisha ndugu yako Muislamu popote alipo kwamba ninaapa kwa majina ya Mwenyezi Mungu nimeuona mwezi wa Ramadhani umeingia, basi ndugu zake Waislamu waliobakia watawajibikiwa kutekeleza habari ile. Kadhalika katika mambo yanayosemekana kwamba haiwezekani Ramadhani ikaingia ulimwengu mzima ikawa imeingia mwezi wa Ramadhani, lazima wengine waanze mwanzo, wengine waje mwisho, lazima iwe hivyo. Haiwezekani kwa watu wote ingie Ramadhani. Wakajibiwa wakasemwa eti kwa sababu hoja, wengine wako usiku, wengine wako mchana, wengine wamezidi masaa 6, wengine wamezidi masaa mangapi. Pamoja na yote hayo, hakuna nchi iliyomzidi mwenzake masaa 24, kwamba huyu yuko siku mbele, huyu yuko siku nyuma. Watu watazidiana masaa tu, kwamba wewe ushatangulia mwanzo kuingia Jumamosi, baada ya masaa mawili matatu na mimi nitaingia hivyo hivyo. Haiwezekani kwamba huyu yuko Jumatatu, huyu yuko Jumamosi, kamwacha kwa siku nzima hapa kati na kati Jumapili. Hamna huyo, hamna huyo. Kwa hivyo jawabu la kujibiwa waliojibu wanavyoni hawa ni kusema kwamba imewezekana vipi Mtume sallallahu alayhi wasallam aseme ya kwamba kiyama kitasimama katika siku gani? Kiyama kinasimama siku gani? Siku ya Ijumaa. Na kiyama kikisimama kinasimama nchi fulani au kinasimama ulimwengu mzima? Kinasimama ulimwengu mzima. Kwa hivyo kitakaposimama kiyama ulimwengu mzima itakuwa siku gani? Siku ya Ijumaa. Vipi ishindikane kwamba ulimwengu mzima leo kuwa tarehe mosi ya Ramadhani iwezekane kuwa Ijumaa siku nzima na kiyama kimesimama? Tukisema kwamba haiwezekani ulimwengu mzima kukutana ndani ya siku moja, manake tumkadhibisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. We, mbona watuambia kiyama kitasimama Ijumaa wakati wale wako Jumamosi, hawa bado wako Ijumaa? Sisi tunafahamiana vizuri. Na jambo la kusimama kiyama litizame vizuri. Jambo la kusimama kiyama, Mwenyezi Mungu anasema wama amru saati illa kalamhi albasari au huwa aqrab. Na halikuwa jambo la kusimama kiyama, hicho kiyama hicho unachokiona hicho ambacho kitasimama ulimwengu mzima, Halikuwa jambo la kusimama kiyama illa kalamhil basar, isipokuwa wepesi wake mbele ya Mwenyezi Mungu. Assalamu rahmatullah. Au huwa isipokuwa wepesi wake ni kama kupepesa tu jicho hivi, yaani wewe jicho lako lipwese hivi, upwepeso huo ndio wepesi wa kusimama kiyama. Mwenyezi Mungu akisha kusema kun fayakun, kinasimama kiyama. Ulimwengu mzima kimeingia kiyama ndani ya siku ya Ijumaa. Ijumaa gani haijulikani, lakini itakuwa Ijumaa. Walioko China wanasema leo Ijumaa, walioko wapi wanasema leo Ijumaa, walioko wapi watasema leo Ijumaa. Kila mmoja atasema Ijumaa, haijalishi wale wako Ijumaa mchana, hawa wako Ijumaa usiku, haijalishi hiyo, kwa sababu siku yetu sisi inaanzia wapi? Inaanzia magharibi. Kwa hivyo sasa hivi Kiswahili unasema ni Ijumaa, lakini kiuhalisia sasa hivi ni lini? Ni Jumamosi. Tuelewana vizuri? Kwa hivyo sisi hapa tupo Ijumaa mosi, lakini Ijumaa mosi mchana, Ijumaa mosi usiku, Ijumaa mosi usiku. Kuna wenzetu hivi sasa tayari wao pengine washafanyeje? Washaamka Ijumaa mosi, wao washaingia mchana tayari, lakini wako Jumamosi vile vile. Sisi Jumamosi, wao Jumamosi, isipokuwa wametutangulia wao, washaianza mchana, sisi tuko wapi? Tuko usiku. Tunafahamiana vizuri? Lakini sote tumo ndani ya Jumamosi. Na kiyama kikisimama kitasimama katika siku moja ulimwengu mzima. Haijalishi hawa wako vile, haijalishi hawa wako vile, sijui ulimwengu utakuwa vipi, masaa na kwendaje. Kiyama kitasimama katika siku ya Ijumaa. Vipi iwezekane kiyama kusimama katika siku moja ya Ijumaa halafu ishindikane Ramadhani kuingia kwa wakati mmoja ndani ya ulimwengu mzima? Kwa hivyo unawakuta hawa mabwana wana hoja ambazo zinasimama madhubuti, ingawa tutaziona na hoja nyingine zitakazotajwa pengine upande wa pili ni hoja zenye mashiko kwa sababu ni sahihi, ila hapa mzozo ni ufahamu, namna ya kufahamu zile hoja. Huyu anatumia hadithi hiyo hiyo kisha analeta ufahamu fulani, na huyu anatumia hadithi hiyo hiyo kisha analeta ufahamu fulani. Taib, hapo tulikuwa tunazungumzia madhhabi ya Imam Ahmad na Abu Hanifa na pamoja na madhhabi ya maimamu wengine kama ina Imam Malik na wengineo wakiona msimamo huo. Anasema wadhahaba ba'dhuhum, na wamekwenda baadhi yao, ila adami wujubihi, kwenye kuona kwamba kutokuwajibika jambo hilo, kwamba si wajibu mwezi umeonekana pahala fulani katika mji fulani, watu wote ulimwenguni wafunge, si wajibu hiyo. Wa anna likulli ahli baladin ru'yatuhum, na kwamba kila watu wa mji, dhibiti hiyo, kila watu wa mji, wa anna likulli ahli baladin ru'yatuhum, na kwamba kila watu wa mji wana kuona kwao. Mji wetu sisi twasubiri kuona vyetu, mji wao wale wasubiri kuona vyao. Hailazimishi wakiona wale kwenye mji wao eti sisi tufunge. Nyie mna mji wenu na sisi tuna mji wetu, basi kila mmoja atafunga kwa mujibu wa mji wao. Lipo kundi la wanavyoni linaona hivi, na hawa tukiwauliza maswali hawatotujibu mpaka kiama kisimama. Swali la kwanza, huo mji wadhibitiwa vipi? Manake sisi tukianza kuhesabu miji hapa, manake Unguja ni mji mbali na Pemba ni mji mbali, ni miji miwili tofauti. Dar es Salaam ni mji mbali na Tanga ni mji mbali, Alimbadi Mbeya mji mbali, Dodoma mji mbali, lakini yote yamekusanyika ndani ya Tanzania. Tukianza kuhesabu hivi kwamba kila watu wa mji, maana yake wale wa Dar es Salaam ni mji mbali na sisi wa Unguja ni mji mbali kabisa, na masafa yake yanajuzu kupunguza swala na yanajuzu mtu kula mchana wa Ramadhani. Ni masafa makubwa kabisa. Isishughulisha watu namna maendeleo yalivyo sasa hivi. Usafiri kwa dakika 40 ushafika, ukipanda ndege mathalan, sijui dakika 20, sijui dakika 40, sijui ushafika. Mara ukipanda boti saa 1:15 ushafika, au saa 1:30. Isishughulisha watu. Masafa yanayozingatiwa yametimia ni masafa kama atatembea ngamia kutoka hapa kwenda kule anaweza akachukua masaa 24. Naam, anafika kutoka hapa mpaka Pemba anaweza akachukua masaa 24 ngamia anakwenda huyo mpaka afike, au kutoka hapa mpaka Dar es Salaam, wa hakadha wa hakadha wa hakadha. Sasa tukiwakamata hawa tukawauliza swali, mkitwambia kila watu wa mji na mji wao, mwamaanisha nini?
Ni miji hii iliyogawanywa na wazungu juzi tu 1800 kwamba mabara sijui nchi mipaka, si ndio? Wamekuja kuigawanya wa watu, nyie mtaishia hapa mpaka hivi mpaka hivi mpaka hivi. Twazingatia hapa, wale walioko nyuma walikuwa wazingatia mipaka gani, masafa gani? Na je, ikiwa kweli twazingatia watu wa mji na mji au twazingatia watu wa kilomita kadhaa, tukianza kupima hatuoni kwamba tushawafanya watu wa nchi moja ya Tanzania wawe nafunga zaidi ya mbili, zaidi ya tatu? Kwa sababu ndani ya Tanzania moja kuna baadhi ya mikoa imetofautiana kwa maana ya kutofautiana kuliko masafa wanayoyataja hao, kwamba labda zikitimia kilomita ngapi ndio huu mji mbali na huu mji mbali. Ndani ya Tanzania iko mikoa mingi inakupishana hivyo, masafa makubwa, Tanzania kubwa. Tuelewana vizuri? Mpaka ufike sijui Bukoba sijui wapi huko, we subutu, mbali kuliko. Halafu tutakuja kutaja kauli ya tatu hapa ambayo ni kauli ya kati na kati aliyokali Imamu Shafi'i, tutakuja kuitaja, lakini kwanza tawaanza hawa kwamba kila watu wa mji na mji wao. Je, Unguja na Pemba ni mji mmoja? Bila shaka ni miji miwili tofauti. Unguja ni mji mbali na Pemba ni mji mbali. Hivi kweli itawezekana kuifanyia kazi kauli hii tuseme kwamba kila watu wa mji na mwezi wao? Wanasema hiyo haiwezekani, Unguja na Pemba tu. Lakini hii ndo kauli yenu nyewe, mmesema wa anna likulli ahli baladin ru'yatuhum, na kwa hakika kila watu wa mji wanakuona kwao, waone kivyao vyao. Tukianza kuitabikisha kauli hii, funga ya Pemba itakuwa mbali, Unguja tushauona. Ambia ni huo ni mji wenu, mji wetu sisi bado hatujaona. Dar es Salaam nao waseme sisi bado, nyie Watanga huko mtafunga nyie, kwa sababu huo ni mji mbali na Dar es Salaam ni mji mbali, Bukoba mji mbali. Hii kauli itatuletea mzozo mkubwa sana hii, kwamba kila watu wa mji na mwezi kuona kwao, itatuletea mzozo sana. Basi anasema wa huwa madhhabu al-Qasim ibn Muhammad, na haya ndiyo madhhabi ya al-Imam al-Qasim ibn Muhammad wa Salim ibn Abdullah wa Ishaq. Maimamu hawa wamepita katika msimamo huu kwamba si lazima mwezi ukionekana kule eti sote tufunge. Kila mmoja atasubiri kuona kwake. Na kauli hii wanavyoni wingi wa zama hizi wamepita katika kauli hii, lakini kauli ambayo ina mashaka makubwa sana lau kama tutaamua kuifanyia kazi. Lau kama tutaamua kuifanyia kazi hivyo ilivyo, ina mashaka makubwa sana. Kauli ya tatu, hapana, hawa wanakuja na dalili, anasema lima rawa Kuraib, kwa hadithi au kwa riwaya anayosimulia Kuraib. Kuraib huyu qala, anasema qadimtu Shama, mimi nilifika katika mji wa Sham. Alitumwa kwa baadhi ya haja katika mji wa Sham. Anasema nilipofika Sham, wastahalla Ramadhanu, na ikaandama Ramadhani, wa ana bishami, na mimi nipo katika ardhi ya Sham. Tuelewana vizuri? Ramadhani inaandama, mimi nipo ndani ya mji wa Sham. Faraaina alhilala lailatal jumuati, sisi tukauona mwezi. Faraaina alhilala, tukauona mwezi, lailatal jumuati, usiku wa Ijumaa. Kiswahili usiku wa Ijumaa ni hapa tulipo sisi, kama sasa hivi ndo Kiswahili, kwa maana leo tulikuwa Ijumaa na sasa hivi tunasema ni usiku. Kwa sisi Waswahili tunasema usiku wa Ijumaa sasa hivi, kwa sababu siku yetu si Waswahili yabadilika saa 6 usiku. Tumefahamiana vizuri? Lakini Waarabu, na ndivyo ilivyo, ikisemwa lailatal jumuati, usiku wa Ijumaa, ni ile jana Alhamisi pale usiku tulipokuwa tunasoma darsa pale pale, ndio usiku wa kuamkia Ijumaa, kwa sababu magharibi siku ishafanyaje? Ishabadilika. Hapa tulipo hivi sasa ni usiku wa Jumamosi, hapa tulipo hivi sasa. Jana tulipokuwa tunasoma darsa tulikuwa tunasema Alhamisi sisi, lakini Kiswahili hivyo, kwa sababu ndio tumezoea. Uhalisia unasema ule ni usiku wa Ijumaa. Kwa hivyo pale jana ndipo huyu bwana anasema tulipokuwa Sham usiku wa Ijumaa, yani usiku tukiamka asubuhi Ijumaa ndipo tulipoona mwezi. Msalam. Anasema thumma qadimtu almadinata, kisha nikaja katika mji wa Madina, fi akhiri shahri, mwishoni mwa mwezi, yani huo mwisho wa mwezi wa Ramadhani. Bimaana ile Ramadhani masiku yake mwezi umeandama, yeye yupo kule Sham, akafanya haja zake alizotumwa mpaka akatoka akarudi zake Madina. Mwisho wa Ramadhani inamkuta akiwa yuko Madina.
Anasema fasaalani Ibnu Abbasin, akaniuliza mimi Abdullah ibn Abbas baadhi ya mambo wa huko kuko vipi Sham na hivi na hivi, kwa sababu wakati huo Amirul Mu'minin, kiongozi wa Uislamu, makao yake makuu alikuwa yuko huko. Basi akamuuliza baadhi ya mambo fulani fulani, mpaka baada alipofika, thumma dhakara alhilala, kisha akaanza kutaja masala ya mwezi mwandamo. Katika maswali sana zungumza naye, huko imekuwaje, huko imekuwa hivi, huko imekuwa hivi, kisha akataja mwezi mwandamo. Faqala, akasema Ibnu Abbas, mata raaitumul hilala, lini muliuona mwandamo? Anamuuliza Kuraibu, uko ulikotoka huko, lini nyie mliuona mwandamo? Litizame hili swali. Swali linaulizwa wakati gani? Wakati ambapo hamna mawasiliano. Tumefahamiana vizuri? Hili swali laonyesha wazi, laonyesha wazi, pangelikuwa katika zama kama hizi, zama za mawasiliano, ala singeliuliza nyie lini mmeona mwezi, kwa sababu tayari taarifa ishafika mapema sana, mwezi pahala fulani ushaonekana, watu wanaofanyia kazi. Lakini kwa sababu zama zilikuwa ni zama ngumu, zama ambazo habari mpaka ifike, angalia mtu atoka safari mwezi mzima ndo afika, anakuja kuulizwa mmeona lini mwezi. Hivi hawa utawalaumu ikiwa kila mmoja atafunga na kuona kwake? Vipi utawalaumu watu kama hawa wanaoishi zama ambazo tutapata habari lini? Tumefahamiana vizuri? Kwa hiyo hawawezi kupata habari ya mji fulani mpaka wasubiri wauone wao. Ila anapokuja mtu huwa anamuuliza, nyie mmeona lini huko eh? Sisi tumeona fulani. Basi wale wenye msimamo kwamba Mtume kasema ukionekana mwezi fungeni, ukionekana mwezi fungueni, huwa wanaifanyia kazi hukumu. Kama nyie mmeona siku hiyo, basi sisi tumeona siku ya pili yake huku. Maana yake nini? Maana yake sisi tumekosa Ramadhani moja, nyinyi mko mshaanza kufunga, sisi tumekosa Ramadhani moja. Hoja wakalipa. Sasa sikiliza Abdullah ibn Abbas anasema hivi, thumma dhakara alhilala, kisha akataja habari za mwezi muandamo, akasema mata raaitumul hilala, nyinyi lini mliona mwezi muandamo? Fa akhbartuhu, Kuraibu anasema mimi nikampa habari, nikamwambia sawa kwamba sisi tumeona mwezi usiku wa Ijumaa. Ndivyo alivyomjibu hivyo, anamwambia sisi tumeona mwezi usiku wa Ijumaa, kama hivyo hadithi, yani hicho kisa kilivyoanza kwa mwanzo, faraaina alhilala lailatal jumaa. Kwa hivyo akamwambia vile vile sisi usiku wa Ijumaa ndo tuliona mwezi. Faqala Abdullahi ibn Abbas akasema, kama nyinyi mmeona siku hiyo, lakinna raainahu lailata sabti, lakini sisi tumeuona mwezi usiku wa Jumamosi. Yani kama hapa tulipo sisi hivi sasa ndio usiku wa Jumamosi. Kwa maana hapa Jumamosi ishaingia, lakini sasa hivi ni usiku. Bimaana siku kwenye lugha ya kwenye Kiarabu na Uislamu, siku inaanza usiku inakwenda kumalizikia magharibi. Tumefahamiana vizuri eh? Siku inaanza pale inapoingia magharibi, pale inapoingia usiku na inakwenda inapopindukia magharibi. Wenzetu wazungu siku yao inaanza saa 6 pale, si ndio? Haya, sasa usiku wa Jumamosi maana yake ni kama sasa hivi ndio tupo usiku wa Jumamosi, ili tukiamka ndo tunaamka Jumamosi. Wale wa Sham kule waliona usiku wa Ijumaa, usiku wakiamka ndo wanaamkia Ijumaa. Kwa hiyo wamepishana hapo, sawa eh? Wale wameona jana, hawa wameona kesho. Anasema lakinna raainahu lailata sabti, lakini sisi tumeuona mwezi usiku wa Jumamosi. Fala nazalu nasum, basi tutaendelea kufunga hatta nukmila 30, mpaka tukamilishe 30, au narahu, au tuuone tena. Angalia vizuri, angalia vizuri. Anasema huyu bwana, sisi hatutoacha kufunga, tutaendelea kufunga mpaka tukamilishe 30, au tufanyeje? Au tuuone mwezi. Swali la msingi linakuja, wakati anayazungumza maneno haya, mwezi wa Ramadhani ushakwisha au bado upo? Ili swali la kujiuliza sana. Yaani wakati anazungumza maneno kwamba bwana, tutaendelea kufunga mpaka tukamilishe 30 au tuuone. Tunafahamiana vizuri? Bimaana wakati anayazungumza maneno haya bado Ramadhani imebakia, funga zinafanyeje? Zinaendelea. Kwa hivyo inawezekana Wale waliouona mwanzo, sawa, ikafika mpaka kufika siku ya 30 wao hawakuona mwezi, kwa hawa itakuwa 29. Tumeelewana vizuri? Kisha hawa wakauona ndani ya ile 29 ambayo kwa wale ni 30. Huyu anamuuliza, kwa maneno haya unayoyasema, sisi tutaendelea kufunga mpaka tukamilishe 30 zetu au tuuone mwezi? Bimaana tunaweza tukauona kwenye 29. Tukiuona kwenye 29 tutafungua. Tumeelewana vizuri? Na kama hatujauona kwenye 29 tutafunga mpaka tumalize 30. Bwana aliyeambiwa hivyo Kuraibu akasema, fakultu, nikasema, ala taktafi biruyati Muawiyata wa siyamihi, je, wewe hutosheki wewe kule kuona mwezi Muawiya ambaye yeye ndiye kiongozi wa Kiislamu ameuona siku hiyo? Tumeelewana vizuri? Na akafunga na watu wote Shamu akafunga. Wewe hutosheki na kule kuona kwa Muawiya na kufunga kwake? Faqala la, akasema hapana, hakadha amarana Rasulullah. Tumeelewana vizuri? Hivi ndivyo alivyotuamrisha nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa kwenye kisa hichi ndio pakaleta mzozo. Hapa kwenye hapana, hivi ndivyo alivyotuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Swali, wenye kutegemea hadithi kisa hichi, maana hii si hadithi, wasema hichi ni kisa. Wenye kutegemea kisa hichi wanasema, unaona Abdullah ibn Abbas anaulizwa, hutosheki wewe kiongozi wa Waislamu kashauona mwezi na kafunga, we hutosheki kufuata vile vile alivyofanya yeye? Tizama jawabu aliyojibu, akasemaje? Hapana, hivi ndivyo alivyotuamrisha Mtume. Swali, hapana hii hapana vipi? Hapa nahitaji umakini, utulivu, ili ufahamu huu mzozo, ili haya masala uyaelewe vizuri sana. Hii hapana hapana vipi? Pande mbili zikagawika. Pande ya kwanza ndo hawa wenye msimamo wao. Wao wanatumia kisa hichi kusema, umeona Ibn Abbas anakataa mwezi wa Sham, anasema hapana, hatuutaki mwezi ule, hata kama kiongozi wa Uislamu kafunga, hata kama watu wote wamemfuata, hapana, hatutosheki na mwezi ule, hivi ndivyo alivyotuamrisha Mtume. Maana yake Mtume katuamrisha tufunge mpaka tuone wenyewe, ndo anatumia msimamo huo. Hapana kutosheka na mwezi ule mpaka tuone wenyewe. Upande wa pili wakamwambia hapana, nyi hamjui lugha ya Kiarabu. Lugha ya Kiarabu anapoulizwa mtu swali, istifhamun manfiyun, istifham ya kukataa, swali ambalo ndani yake linakataa. Ala taktafi, hivi wewe hutosheki? Mbona swali hilo? Swali la kukataa, hutosheki na vile alivyoona yule Muawiya. Swala hili kama angelisema bala, maana yake natosheka. Tumelifahamu vizuri, angelikuwa kakubali. Lakini anasema la, hapana. Hii hapana ya hapa maana yake kakataa vile alivyoulizwa au kakubali. Maana labda hebu tutete kwenye Kiswahili hapa ili mnielewe vizuri. Mmoja hapa kati yetu sisi ana mtoto wake. Mtoto wake hajaenda skuli. Hajaenda skuli. Akasema leo atanitambua, leo nitampiga mpaka afe. Hiyo lugha watu wanatumia leo, nitampiga mpaka afe. Watu wakamuuliza pale, wewe kwani huyu si mwanao? Umeona hili swali eh? Mbona unasema utampiga mpaka afe, kwani huyu si mwanao? Ili swali ni swali ndani yake kama kuna kukataa, kwani si mwanao? Twamuuliza kwa njia ya kukataa, si mnafahamu vizuri? Ndio Kiarabu hicho. Kwani huyu si mwanao? Yeye akasema hapana, huyu nunda. Zama hii lugha. Twamuuliza kwani huyu si mwanao? Asema hapana, huyu nunda sana huyu. Sasa swali hii hapana, maana yake kakubali si mwanawe au anakataa ni mwanangu lakini nunda? Hebu tusaidiane hapa. Hii hapana, hii anakubali kweli si mwanangu, au anakataa mwanangu lakini nunda, ndio maana nataka nimpige hivyo. Hii hapana. Hapana hii vipi? Nataka tukubaliane hapa.
Ili nikieleza huu ufahamu iwe nyote mshajifunga. Ehe, manake isije ikawa ni ufahamu wangu mimi. Nataka tukubaliane. Hivi mtu anakuuliza wewe, mbona wasema utampiga mpaka kichwa chake halali yangu sijui vipi na vipi, utamuua? Kwani si mwanao huyu? Hamna. Huyu mtoto nunda wewe mjui. Hii hamna, hii. Hii hapana. Au hatutumii lugha hizo sisi? Ni lugha ya Kiswahili inatumika hiyo. Hamna bwana, huyu nunda simwachi. Hasa hii hamna, hii hapana, hii. Maanake kakataa si mwanangu, au kakubali ni mwanawe lakini anamtia adabu kwa sababu ni nunda. Bila shaka kakubali, sio?
Yaani kama mwanangu, lakini kwa kitu hiki lazima nifanye hivi.
Ewa, tukubaliana msemo huo? Ni mwanawe lakini nitamtia adabu kwa sababu kanikera, sio? Kwa maana hiyo kumbe mtu anaweza akasema hapana ikawa amekubali, sio? Tukubaliana vizuri. Lakini inawezekana mtu akasema hapana akiwa hakusudii kukataa na kusudia kukubali. Tuko pamoja katika hilo? Huo ndo ufahamu waliokuja nao upande wa pili waliotegemea kisa hichi. Huyu anaulizwa, kwani wewe hutosheki? Hili suali la kukataa katika Kiarabu tunaita istifhamun manfiyun, suali ambalo yule muulizaji anauliza kwa mtindo wa kukataa, kwani hutosheki? Sawa eh? Na kuona kwa yule kiongozi wa Waislamu. Jamaa anasema hapana. Hii hapana inawezekana ikawa hapana ndiyo sitosheki, au inawezekana ikawa hapana mimi natosheka. Na hivi ndivyo alivyotuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kiongozi wa Kiislamu akiona na sisi tufanyeje? Ndio hapa palipozaa mzozo. Wapo wanaotegemea kisa hichi hichi wakasema hii hapana yake huyu ni hapana ya kukubali, kama alivyokubali yule hapana, lakini huyu mkorofi kama alivyokubali yule, ndiyo hapana hii, kwa sababu lugha ya Kiarabu yakubali hivyo anapoulizwa mtu swali la kukataa ndani yake. Tunafahamiana vizuri? Kwa nini? Kwa sababu maswahaba Mtume wanaelewa. Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiye aliyesema sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, fungeni kwa kuonekana kwake na fungueni kwa kuonekana kwake. Swali, hii amri wanaamrishwa Waislamu wote au wanaamrishwa Waislamu wa mji fulani? Jawabu, wanaamrishwa Waislamu wote. Kwani Mtume akisema swallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona mimi na swali, huwa anaamrisha watu fulani au anaamrisha Waislamu wote? Anaamrisha Waislamu wote. Hiyo ibada ya swala hiyo, eh? Hatuje kwenye ibada ya hija. Mtume anasema khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu mimi ibada zenu, matendo yenu ya hija. Anawaamrisha watu maalum, anaamrisha Waislamu wote, Waislamu wote. Na kwenye sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, itakuwa wanaamrishwa watu maalum au wanaamrishwa watu wote? Bila shaka, kama kwenye hija, kama kwenye swala, ndivyo ilivyo kwenye nini? Ndivyo ilivyo kwenye siamu. Kwa hivyo sahaba huyu aliposema, kwa ufahamu wa hao lakini waliposema kwamba aliposema la hakadha amarana Rasulullah, hapana, hivi ndivyo alivyotuamrisha Mtume, manake anakubali Mtume katuamrisha, ukionekana Waislamu wote wafanyeje? Wafunge. Tumeelewana vizuri? Sasa hapa wengine wakaifahamu hivyo, wengine wakafahamu pale alipoulizwa hutosheki kiongozi wa Uislamu kashauona, asema hapana, sitosheki nao. Wengine wakafahamu hiyo nakataa, hapana, sitosheki nao. Hivi ndivyo alivyotuamrisha Mtume, yani Mtume katuamrisha hivi, tusitosheke na huo. Yeye kishaona kivyake na sisi tusubiri tuone kivyetu. Pakagawanyika ufahamu kwenye jambo moja, fahamu zimegawanyika pande ngapi? Pande mbili. Tunaelewana vizuri eh? Mambo yanakwenda hivyo. Haya, kwa hivyo hapa pahala pana mashakili, kwa sababu hoja anatumia huyu ndiyo hoja hiyo hiyo anayotumia huyu. Kwa hivyo hapa pahala pana mashakili hapa. Tukidili na hapa patatuzonga sana, kwamba kila mmoja awe na mwezi wake, kisha kwa kisa hichi patatuzonga sana na tutawatatiza Waislamu, kwa sababu hoja ni hiyo hiyo, kila mmoja anaivutia kwake, kila mmoja anaivutia kwake. Sasa tuje kwenye upande wa tatu. Wadhahaba Shafi'i, na amekwenda al-Imamu Shafi'i fil mashhuri anhu, katika kauli mashuhuri inayotoka kwake, ila tafsil. Yeye amekwenda kwenye at-tafsil. At-tafsil ni nini? At-tafsil maana yake ni upambanuzi, sawa eh? Tayib. Upambanuzi gani ameleta Imam Shafi'i? Amesema Imam Shafi'i, wa huwa annahu, nayo ni kwamba in ikhtalafatil matali'u in ikhtalafatil matali'u, ikiwa yatatofautiana matlai, machweo na mawio, sawa eh?
Mawio na machweo, vile linavyochomoza jua kwenye mji wetu na mji fulani, ikiwa tumetofautiana, hawa wachomoza saa ngapi, baadaye ndo jua lachomoza kwa wale. Ikiwa tutatofautiana kwenye matlai, anasema basi kila mmoja, fakullu qaumin hukmu matlaihim, kila mmoja lahu hukmu matlaihim, watapata lahum hukmu matlaihim, watapata wao ile hukumu ya matlai yao. Kwa hivyo, kwa mujibu wa kauli hii, ikiwa sisi Tanzania, Kenya, Uganda, East Africa yote, manake jua letu la chomoza sawa sawa, lazama sawa sawa. Kwa hivyo sisi tuna hukumu moja. Kwa sababu gani? Kuchomoza kwetu, yani mawio na machweo yetu ni sawa sawa. Mwafahamu vizuri? Kwa hivyo ikiwa sisi Tanzania tumetofautiana na Marekani, Marekani wao kwa masaa 6 tumetofautiana nao, tuelewana vizuri? Kwa maana hiyo hawa washaanza baada ya masaa 6 ndo wanakuja wanaanza wale. Kwa maana hiyo haya matlai yametofautiana, si ndio? Kwa mujibu wa kauli hii, in ikhtalafat almatali', ikiwa yatatofautiana, Marekani ana vyake na sisi Tanzania tuna vyetu. Ikiwa hivyo, falikulli qaumin, kila mtu Tanzania na wale wa Marekani, likulli qaumin hukmu matlaihim, kila watu wana hukumu ya matlai yao. Marekani watafuata kivyao na Watanzania watafuata kivyao. Kwa nini? Wametofautiana matlai. Tayib, wa in ittafaqat, na kama yatawafikiana, na kama yatawafikiana almatali'u, yale machweo na mawio ya jua, fahukmuhum wahid, hukumu yao ni moja. Nyinyi na hawa jua lenu la chomoza sawa sawa, lazama sawa sawa, basi nyinyi kuona kwenu ni kumoja. Wakiona Kenya ndio wameona nani? Tumefahamiana vizuri lakini kwa sababu matlai ni moja. Haya, fahukmuhum wahid fi siyami wal iftar, kwa hivyo hawa itakuwa hukumu yao moja katika masala ya nini? Katika masala ya kufunga na masala ya kufungua. Hapa napo pana maswali vile vile, hapa pana maswali muhimu ya kuzingatia, kwa sababu hawa wenye msimamo huu tukiwauliza swali, Tanzania sawa au East Africa, Tanzania, Kenya, Tanzania na hizi nchi zilizopakana hapa East Africa zimetofautiana masaa mangapi na Saudi Arabia? Na anaweza kusaidia hapa? Ah? Sawa sawa? Hamjui nyewe. Ah? Ah? Masaa mangapi? Saa moja. Hanyie sawa sawa. Na nani mwingine na tofauti nyingine hapa? Ah? Dakika. Mwingine?
Sawa sawa.
Tayib. Bana, ikiwa hapa ni saa moja na dakika moja na Saudi Arabia saa moja dakika moja. Tuelewana vizuri? Yaani umbali wote unauona huu. Basi ikiwa huko saa ngapi dakika ngapi, huko saa ngapi dakika ngapi? Iko hivyo. Sawa sawa kabisa. Sasa tukiifanyia kazi kauli hii, tujalie hivyo sasa, Tanzania au Kenya iko sawa sawa na nchi kama hiyo Saudi Arabia au na mfano nchi hiyo popote patakapokuwa sasa, lakini iko mbali. Kauli inasema ikiwa watawafikiana katika maslahi yao, sawa eh? Kwa kuangalia hivyo muda uko sawa sawa, basi hawa watakuwa hukumu yao ni moja. Imekuwaje leo watu hawafungi kwa sababu ya kutegemea, na huu ndo msimamo wao? Halafu ikiwa Kenya na Tanzania ni sawa sawa, juzi tu hapa miaka miwili iliyopita, sio wacha miaka miwili iliyopita, ni mwaka jana hapa, Ramadhani ya mwaka jana hapa, tumeelewana vizuri eh? Palipotokea mzozo hapa, wengine wakathibitisha mwezi umeonekana na wengine wakakata ndani ya East Africa. Tumefahamiana vizuri? Ndani ya Kenya wengine wakasema tayari mwezi ushaonekana. Tumeelewana vizuri eh? Na wengine wakasema mwezi haujaonekana. Nchi yetu sisi ya Tanzania ikakhalifu ndugu zao wa Kenya hapa Tanzania, Watu huku wanafunga, huku wasema sisi hatujauona bado. Lakini wamethibitisha hawa ndugu zetu wa Kenya. Tumefahamiana vizuri? Ndugu zetu wa Kenya ambao kila siku twawafikiana nao katika habari, wamethibitisha kwamba mwezi wameuona, na wao na sisi tuna ukaribu wa mipaka na tuna ukaribu wa, yani tunakuwafikiana katika maslahi. Imekuwaje ofisi za mufti za Tanzania zimekataa leo ofisi za mufti za Kenya? Kwani haya mambo ni ya hiari? Sheria ina hiari kwamba mwaka huu tukubali, mwaka huu tukubali. Sheria si ni moja ile ile kwamba mwezi ukishakuafikiana katika mipaka hii ni hivyo hivyo. Lakini imekuwaje ikaingizwa mchezo? Ni mwaka jana hapa, juzi hapa, umeelewa vizuri? Ramadhani hapana, mwaka juzi nikatoa khutba Masingini hapa, khutba ya Idi. Mwaka jana sikuwa Zanzibar. Mwaka juzi ilikuwa hivi. Halafu tukija katika upande wa pili katika kuafikiana matlai, hebu tuone, anasema wa hadha ikhtiyaru Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, na hili ndilo chaguo alichagua Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Wa dhakara Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ibn al-Mirshaki, akataja Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab al-Mirshaki fi kitabihi, katika kitabu chake Al-Adhbu Az-Zalal fi mabahithi ru'yati al-Hilal. Katika kitabu hicho asema annahu idha kana al-bu'du, itakapokuwa umbali baina albaladaini, baina ya miji miwili, aqal ni uchache, min kilometrat, uchache wa kilomita 2000, 2226. Sawa eh? 2200 na ngapi? Na 26. Ikiwa umbali wa miji hiyo kilomita zake baina ya mji huu na mji huu kilomita zake ni uchache, ni ndogo ya kilomita 2226, falahuma hukmun wahid, basi fahilaluhuma, basi ule muandamo wao utakuwa ni muandamo mmoja. Wa inkana akthara, na kama itakuwa ni zaidi ya hapo 2200 na kuendelea, basi itakuwa fala, kila mmoja na muandamo wake. Haya, swali linakuja la msingi sasa. Hatuoni kwamba kuna uwezekano watu hawa walioko mwisho, nani ya Kigoma sio Tabora? Ha? Haya, tuje watu wa Tabora na Kigoma. Hatuoni kwamba hawa kila siku itakuwa hawaoni mwezi, kwa sababu mwezi inabidi uonekane kwanza Dar es Salaam. Tumefahamiana vizuri? Dar es Salaam washaingia magharibi, wao ndo wanatizama mwezi mpaka ukifika muda wa mwezi kupotea, wao ndo kwanza magharibi yao inaingia. Tunafahamiana vizuri? Kwa maana hiyo watu wale kila siku hawatofunga kwa sababu eti wameona mwezi, watafunga kwa kupokea habari kutoka kwa watu wengine. Kwa maana ile hoja kwamba kutofautiana maslahi, hawa huoni kama ushawapa tabu hawa. Maslahi ishatofautiana, toleana vizuri. Hawa na maslahi kidogo imetangulia, hawa wamechelewa. Halafu hao hao tukija tukiwalazimishia hukumu kwamba nyinyi kila mmoja, kila mtu na kila mji na kuona kwake, maana yake ndani ya Tanzania kuna mikoa tutaifungisha tofauti kwa makusudi ya kutekeleza hukumu hii, kwa sababu ndani ya nchi moja kuna matlai zimepishana tofauti tofauti. Kadhalika tukija kwenye hiyo bu'dul masafa, umbali wa masafa, tumeelewana vizuri? Umbali wa masafa, umbali wa kilomita, tunafahamiana vizuri? Haya, twajalia sasa kutoka Tanzania mpaka Nairobi, Kenya. Tunajalia mfano Tanzania hapa Dar es Salaam mpaka Nairobi, Kenya, haziwezi kutimia kilomita 3000. Kenya nchi nyingine kilomita 3000 hazifiki. Tuzijadili hizi kilomita 2226 tutoke Tanzania au mpaka Zambia au mpaka Nairobi huko, hazijafika bado kilomita 3000. Utakuta zishafika, sio? Je, kwa kauli hii hii ya kusema ikiwa mji na mji umetofautiana kwa kilomita zaidi ya 2226 Wasemaje wale Umar? Wasemaje?
Ikiwa mji na mji umetofautiana kwa kilomita 2226, hatuoni kwamba tutawalazimisha watu wa Tanzania na wale tujalie walioko mwisho ya Kenya, tuelewana vizuri, ambao zaidi ya kilomita 3000, kilomita 3000 na hatuoni kwamba tushawafungisha funga tofauti hao. Kwa maana hiyo unazikuta hizi, tumeelewana vizuri eh? Kila hoja inajengewa hoja. Hawa wanawajengea hoja hivi, hawa wengine wanawaambia haitakuwaje, hawa huku Tanzania washaona mwezi, kisha kuna watu kule ndo washaamka asubuhi, kwa maana hiyo Ramadhani ishaingia kwa Tanzania kuona mwezi. Wale wengine washaamka asubuhi ndo Ramadhani imeingia wakati huo, itakuwaje funga yao na wale washaanza kula, na wao wanajengewa hoja vile vile. Kama maswali haya ni maswali mepesi ambayo unayakuta kujibika kwake kujibika kwa wepesi kabisa. Sasa kwa ufupi, yani hapa pana hoja tatu, misimamo mitatu. Msimamo wa kwanza ni msimamo wa mwezi ukiandama pahala fulani, Waislamu wote imewajibikia kufunga kwa sababu Ramadhani ishaingia ulimwengu mzima. Huo ni msimamo wa kwanza. Msimamo wa pili, kila mmoja na mwezi wake, kila mmoja na mwezi wake. Nyie watu wa mji ule ni watu wa mji ule. Sasa mji twautofautisha vipi? Kwa moja katika kauli mbili. Tutautofautisha mji kwa kutofautiana matlai, kwamba nyinyi matlai yenu mbali na hawa matlai yenu mbali, mji umetofautiana hivyo. Au tutautofautisha mji kwa umbali wa kilomita. Tumeelewana vizuri eh? Kwa maana tukiyazingatia yote mawili haya, tutawapa tabu Waislamu sana waliopo karibu. Tanzania moja matlai ziko nyingi tofauti, kwa hiyo tushawapa tabu wa Tanzania. Na hivyo hivyo Tanzania na Kenya, tukipima labda masafa, tujalie haya, Tanzania nzima hakuna labda umbali wa mkoa fulani mpaka mkoa fulani kuzidi zaidi ya kilomita hizi, ingawa ni ngumu kuliamini hili, kilomita 2200 ni ngumu kuliamini. Haya, mpaka tutakapofanya huo upekuzi tukapata hiyo uhakika. Sasa tujalie Tanzania na Kenya tuna umbali wa kupita hizo kilomita 2200. Je, tutakuwa tayari kuitekeleza kauli hii kwamba hapa tuna umbali kama huo, kisha Tanzania na Kenya tuwafungishe tofauti tofauti? Kwa unakuta tukizingatia masafa tunapeana tabu, tukizingatia matlai tunapeana tabu, pia tukizingatia kwamba huu mji mbali, huu mji mbali, tunapeana tabu, kwa sababu Pemba itakuwa mji mbali na Unguja itakuwa mji mbali, Dar es Salaam mji mbali, Tanga mji mbali. Hivyo hivyo ile ikitoka Dar es Salaam inaingia Bagamoyo pale, si ndio? Bagamoyo nje ya Dar es Salaam, sio? Na Vikindu kwenda mbele huko nje ya Dar es Salaam. Kwa maana hiyo Vikindu kusogea mbele kuelekea waitaje kule Kibiti, kusogea mbele huko, sio? Iko imepakana na Dar es Salaam kabisa, lakini kwa sababu huu ni mji mbali na huu ni mji mbali, Vikindu ni pwani, au sio? Haya, au watu wa pwani watafunga kwao kwa sababu ni mji mbali, sio Dar es Salaam hiyo. Na hawa huku nao wafunge mji mbali kwa sababu ni mji mbali. Hatuoni kuwa kwa kufanya hivyo tushakuwa tushawapa tabu Waislamu. Sasa masala haya, kauli inayoonekana ni ya usalama zaidi ya kuwakusanya Waislamu pamoja ni kauli ya kuwa kila watu wafunge mji wao. Kauli hii ili kuondosha mizozo baina ya Waislamu ni ifanyiwe kazi kwamba bana, kila watu na mji, kila watu na kuona kwao. Nyinyi watu wa mji huo mtafunga kivyenu na sisi watu wa mji huu tutafunga kivyetu. Hii ndiyo kauli inayoonekana ikitekelezwa itaondosha nini? Itaondosha mzozo baina ya Waislamu, kwa sababu mji mmoja unaanza kufunga pamoja, ingawa ni ngumu sababu kufunga ndo siri ya mtu, lakini ile nidhamu ya kuondosha mizozo na mivutano baina ya Waislamu itakuwa ishapotea. Ile swala ya Idi yaswaliwa siku moja, serikali ndio yasimamia hivyo, au ofisi ya mufti, imekusha. Hakuna huyu kaanza mwanzo, huyu kaanza mwisho. Hii yaonekana ndiyo kauli itakayoondosha nini? Itakayoondosha mizozo na mivutano. Lakini kauli inayoonekana usalama zaidi wa ibada za watu basi ni kila unapoonekana mwezi pahala popote Waislamu waingie katika Ramadhani, kwa sababu ni ngumu kuzijibu hoja zao, kuzivunja hoja zao watu hawa, bali wao wakijenga maswali kutuuliza sisi, Watu wa tuzingatia masafa, tuzingatia matlai, sijui mji mbali na mji mbali, yani maswali matatu kwa kila msimamo, ngumu kujibika, utalazimisha tu. Tukikwambia wewe unasema kila watu wa mji na kuona kwao. Mji vipi? Pemba mji na Unguja mji. Je, inawezekana watu wa Pemba na Unguja wafunge tofauti tofauti? Utatupa tabu kwenye kujibu. Tuelewana vizuri? Wenye kuzingatia matlai tutakwambia Dar es Salaam na hapo Kigoma ndo watu hawa wafunge tofauti tofauti kwa sababu matlai zimetofautiana. Utawapa tabu Waislamu wewe. Wenye kuzingatia masafa tutawaambia Tanzania na Kenya masafa yetu kwa sababu yamezidi kilomita 2200 iwe ndo watu wafunge tofauti, utawapa tabu Waislamu. Zote hizi utawapa tabu Waislamu. Zote utawapa tabu. Haya, wale nao tuwaulize swali lao. Wale wanaosema nyie mwezi ukionekana na Waislamu pahala basi watu wote wanatakiwa kufanyeje? Wanatakiwa kufunga. Wanaulizwa swali lao na wao vile vile. Wanaulizwa haya, ikiwa wale kule washaamka, maana kuna nchi zinatangulia mwanzo, sio? Zatangulia mwanzo. Haya, wale washaamka wako saa 6 mchana, sisi huku ndo tunafanyeje? Au saa 1 asubuhi tujalie, washaamka saa 1 asubuhi, washakunywa chai, wanakwenda zao makazini. Sisi huku ndo kwanza mwezi unaandama tunauona. Tumefahamiana vizuri? Kwa maana hiyo tuwapigia simu wale, mwezi ushaandama, Ramadhani imeingia. Sisi tumefahamiana vizuri? Aha, wafanyeje wale? Ah? Makeli swali lazima tuwaulize, nyinyi mmesema Ramadhani ishaingia ulimwengu mzima. Aha, watajibu vipi? Ah? Ah? Hawajauona? Swali hili tunalijibu kwa kumwambia hivi, kwani mwanamke mwenye hedhi, sawa? Sasa hivi Ramadhani, tupo katikati Ramadhani. Usiku huu wa Ramadhani yeye yupo katika siku zake, sawa? Mpaka tuamka alfajiri yeye yupo katika siku zake. Kisha saa 3 asubuhi akatoharika. Anafanyaje? Tushasoma hiyo masingini hiyo. Anafanyaje? Ah? Anafanyaje? Yaani hapa sielewi kitu, asikia kama minongono ya nzi tu.
Anakoga analipa swala isha na alfajiri.
Hapa tuzungumzie kulipa swala, tuzungumzia funga. Hii hukumu ya siku hii kwake yeye vipi? Ewa, alafu baadaye anakuja kufanyaje? Khalas. Jambo ambalo halipo katika mikono yako. Tumeelewana vizuri? Sheria haikupatilizi. Si ushaamka asubuhi hujapata taarifa. Waachilia mbali aliyoko Marekani. Wewe uko hapa hapa Zanzibar. Sawa? Mwezi umeandama, hujapata taarifa. Ukaamka asubuhi ukanywa chai. Haya, wewe ukija ukipata taarifa, bwana wewe mbona unakula? Tuko Zanzibar hapa hapa. Wewe mbona unakula? Sasa mimi redio ilikuwa haina betri. Si ndio? Redio yangu haina betri, sikupata taarifa. Kwa hiyo anafanyaje huyo? Anapata dhambi? Sheria inamwambiaje? Heshimu siku, usile tena. Baadaye unakuja kufanyaje? Khalas, intahat alqadhiya. Hivyo hivyo. Tumwambie hili jambo halipo katika milki yako wewe. Tumeelewana vizuri? System aliyoweka Mwenyezi Mungu ndio imekukuta hivi wewe. Kwa hivyo mshaanza kula, sio? Basi heshimuni siku kuanzia sasa hivi, acheni mpaka imalize jua lizame, baadaye ikimalizika Ramadhani mnalipa. Kwani kulipa ndio unakufa ukilipa siku moja? Khalas, imekosha siku moja. Haya, tuje tuadhini. Ma yu'khadhu min alhadith, faida zinazochukuliwa katika hadithi. Jambo la kwanza, anna siyama shahri Ramadhana, kwamba kule kufunga mwezi wa Ramadhani muallaqun bi ru'yati nnasi, jambo hilo limefungamanishwa kwa kuona watu, au baadhihim, au kuona baadhi yao tu, si lazima wote, lilhilali, kuona mwezi mwandamo. Kufunga mwezi wa Ramadhani, jambo hilo limefungamanishwa watu au baadhi tu ya watu waone mwandamo. Waradda Ibnu Daqiq al-Eid ta'liq al-hukm bihi ala hisabi al-munajjimin, na akaradi, yani kuradi manake ni kujibu, kupinga. Mwanachuoni anaitwa Ibnu Daqiq al-Eid kufungamanisha hukumu ya Ramadhani, ta'liq al-hukm bihi, kufungamanisha hukumu ya Ramadhani ala hisabi al-munajjimin, kwa yale mahesabu ya wapiga ramli, yani watu wa nyota, kwamba watu wa nyota wakituambia Kwa kutizama falaki, wanaitwa watu wa falaki hawa, kwa kutizama rada ilivyo, hakuna possibility ya kuandama mwezi leo. Kwa hiyo Ramadhani lini? Watuwekea kwenye kalenda humu, Ramadhani itaanza siku fulani, itamaliza siku fulani. Sisi hatuendi hivyo kabisa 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 kabisa, kwa hesabu eti kwamba kama utabiri wa hali ya hewa vile kwamba hakuna uwezekano wa kuandama mwezi. Hiyo kauli ni kaulun mardud. Sheria yetu imefungamanisha kufunga na kufungua ni kwa kuonekana. Usitupigie hesabu hata kama mwezi haujaonekana eti ukatwambia wewe kwa hesabu zilivyo mwezi lazima umezaliwa leo. Uko wapi? Sasa tujauona. Wewe hesabu zako sasa umezaliwa leo, hatufungi mpaka tuone. Tumeelewana vizuri? Hivyo hivyo hatufungui mpaka tuone, hata kama hesabu zako wewe zimesema hivi na vile. Tumeelewana vizuri? Na hesabu zako zikisema lazima mwezi unazaliwa kesho, wakati sisi tushauona leo, bakia na hesabu zako. Tumefahamiana vizuri? Bakia na hesabu zako. Wabayana Sanani, na akabainisha al-Imamu Sanani annahu, ya kwamba lau tawaqafa al-amru ala hisabihim, lau kama litasimamishwa hili jambo kwenye hesabu zao hawa watu, lau kama hili jambo litasimamishwa kwenye hesabu zao, lam yaarifuhu illa qalilun minan nas, hawatotambua isipokuwa watu wachache tu. Kwa sababu ni watu wangapi duniani wenye uwezo wa kufahamu mambo hayo ya hesabu za nyota na nini, isipokuwa watu wachache tu. Anasema washar'u mabniyun ala ma yaarifuhu aljamahir, na sheria ya Kiislamu imejengeka juu ya yale mambo ambayo wanatambua watu wengi. Jambo la kutambua kuona mwezi, kila mmoja anajua, mtoto mdogo, mtu mzima, wanakwenda wanaangalia. Lakini mambo haya yatakuwa yamedhibitiwa na watu wangapi? Watu wachache tu, mpaka waende huko juu wakaangalie hesabu zao, kisha waje tujanganye, watuambie mwezi wazaliwa kesho. Kwa sababu sisi wajinga hatuwezi kwenda huko juu, ndio mje mtuambie hivyo, sio? Sheria haiendi hivyo. Subiri tuone mwezi, tumeuona, kwa sababu sheria inafungamana kwenye mambo ambayo yanadhibitiwa na wengi, sio mambo yanadhibitiwa na watu wachache. Wakadhalika alfitru muallaqun bih, na hivyo hivyo jambo la kufungua, tutoke katika Ramadhan tuingie katika Shawwal, basi pia jambo hilo limefungamanishwa na kuonekana kwa mwezi. Muallaqun bidhalik, limefungamanishwa na kuonekana kwa mwezi. Jambo la tatu, annahu, ni kwamba in lam yura alhilalu, iwapo hautaonekana muandamo, lam yasumu, watu hawatofunga illa bitakmili Shaabana 30 yauma, isipokuwa kwa kukamilisha Shaabani siku 30. Tumefafanua jana masala haya kwamba leo tuko Shaabani 29, tunaangalia mwezi. Kama mwezi haujaonekana, kesho tukiamka hatuanzi kufunga mpaka tukamilishe Shaabani ngapi? Tukamilishe Shaabani 30. Wakadhalika lam yuftiru, sawa eh? Hivyo hivyo hawatofuturu illa bitakmili Ramadhana 30 yauma, isipokuwa kwa kukamilisha Ramadhani siku 30. Na masala haya yako wazi. Leo Ramadhani 29, tuangalia mwezi. Kama hatukuona hatuwezi kusema tukadiria umeonekana bwana. Kamilisha 30 kisha baadaye tunamaliza. Jambo la nne, annahu in hasala ghaimun au qatarun, ikiwa itapatikana kiwingu au mavumbi, qaddaru iddata Shaaban, watakadiria idadi ya Shaaban tamama 30 yauman, kutimia kwake kwa siku 30. Waqala Sanani, na amesema al-Imamu Sanani, jamhuru lfuqahai, jopo la wanavyuoni wa fiqhi wa ahli alhadithi, kadhalika vile vile na wanavyuoni wa hadithi, wote wanaona ala anna almurada, juu ya kwamba makusudio ya Mtume aliposema min faqduru lahu, ukadirieni, pale kwenye hadithi tuliyosoma jana ikiwa kiwingu kitakuzuieni kuona mwezi au mavumbi au chochote, basi kadirieni. Nini maana ya kukadiria? Anasema wanaovyuoni wote wanaona maana yake ikmalu iddati Shaabana 30, ni kukamilisha idadi ya Shaabani siku 30 yauma, siku 30. Tofauti na vile tulivyoona jana, wengine wanasema tuubane mwezi wa Shaabani wa siku ya 29, kama fassarahu fi hadithin akhar, kama alivyofasiri Mtume mwenyewe katika hadithi nyingine pale aliposema fa akmilu iddata Shaaban 30 yawm. Na jambo la mwisho, annahu la yajuzu, ni kwamba haijuzu Siyamu, sawa, asiyamu kufunga, siyamu yaumi 30, kufunga ile siku ya 30 min Shaaban, katika mwezi wa Shaaban, ile siku ya 30 haifai usifunge, sawa Ma'al ghaimi wa nahwihi, ikiwa hiyo siku iko pamoja na kiwingu na mfano wake, kwa sababu kile kiwingu ndo kimetuzuia kuona nini? Kuona mwezi, si ndio? Kwa maana hiyo haitojuzu kuifunga, kwa sababu ile inaitwa yaumu shak, siku ya mashaka, umeandama haujaandama, hivi au vile. Kwa hivyo wanavyuoni wanasema tuiache, tusiifunge siku hiyo. Kwa ufupi wa masala tuliyosoma hapa, masala ya kuingia kwa Ramadhani kwa kauli zote tulizozitaja, nitoe tanbihi kwamba sisi hapa hatujatoa msimamo fulani kwamba watu wafunge kwa msimamo fulani, sawa? Funga mwezi ukionekana pala fulani na wewe funga, hatujatoa msimamo huo, wala ule msimamo wa kusema asubiri uonekane ndani ya nchi yako, hatujatoa msimamo huo, au sijui masafa ya kitofauti. Tumeeleza na kujenga hoja za kila mmoja, na zile zinazo zenye changamoto tumezijengea changamoto, na zenye kujibika tumezijibu. Ukitaka sasa nifanyeje, hiyo utaniuliza kivyako vyako. Tumeelewana vizuri? Mimi sijasema kabisa hapa msimamo tufanye vipi, hiyo hatujasema, hiyo tulikuwa tunafafanua tu misimamo, na hii ni kwa ufupi sana. Hapa ameeleza kwa ufupi, lakini masala haya ni marefu tena marefu sana, zaidi ya sana. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, walhamdulillahi rabbil alamin.